Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, leo tuhusiane madhara yanayotokana na hasadi. Innal hasada yaakulu lhasanati kama taakulu nnari lkhatab, hasadi inakula mambo mema yako kama vile ambavyo moto unakula kuni. Ukiwasha moto, ukichochea kuni katika moto ule, basi zitakazoliwa katika moto ni zile kuni. Hivyo hivyo hizo kuni zimefananishwa na matendo yako mema. Ukiwa na hasadi kwa kumhusudu mtu au ukiwa nayo tu, basi hapo tambua mema yako yanateketea kama vile kuni zinavyoteketea katika moto. Uislamu umekuja kutufundisha tabia nzuri, kama yeye bingwa wa tabia nzuri anavyotuhusia, asema innama buithtu liutammima makarimal akhlaqi, hakika si mengine mimi mtume nimetumilizwa kwenu kwa ajili ya kutimiza tabia nzuri. Ukimwona mtu ana tabia mbaya, wapi kaiga tabia hizo? Ndiyo kule aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema Mungu katika watu wawili ambao watakapofika mbele zake hatawatizama watu hao. Wa kwanza ni yupi? Qati'ur rahim wa jaru suu, mwenye kukata udugu na jirani muovu, mwenye kuwatendea wenzie mambo mabaya. Kwa sababu gani? Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Hivyo ndivyo kama Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Je, Uislamu umetufundisha mambo gani tusiwafanyie wenziwe? Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, iyakum wadhanna, tahadharini na kudhania. Dhana ni mbaya. Kwa sababu gani? Fa inna dhanna akdhabul hadith, dhana ni mazungumzo ya uongo. Na Uislamu umekuja kutufundisha tabia nzuri, yaani umekuja pia kutukataza watu kusema uongo. Asemaje katika hadithi nyingine Bwana Mtume? Kathratul khataya ibnu adama min lithani, wingi wa makosa ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Uislamu umetukataza kudhaniana kwa sababu dhana ni mazungumzo ya uongo, na mtu kusema uongo chanzo chake ni ulimi, na makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi. Tahadhari na kudhaniana. Wala tahassasu, msihisiane. Usimuhisi mtu, yote haya yanatokana na ulimi. Ukimuhisi mtu utasema, na ukisema kama si kweli tayari ushasema uongo. Uislamu umekuja kuamrisha watu tabia tukufu. Wewe usimuhisi mtu kama huna uhakika wa jambo hilo. Wala tajassasu, msichunguzane. Mwampekua mtu, kwa nini umpekue? Inna husni lislami lmari tarkuhu ma la yaghni, hakika katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha jambo lisilomuhusu. Usimpekue mtu, afanyaje, aingia na nani, atoka na nani, ala nini, hayo ya kuhusu nini? Hayo ni moja ya sababu za mtu mwenye hasadi katika moyo wako, wampekua pekua mtu, wazungumza mambo ambayo wewe hayakuhusu. Wala tanafasu, msifanyiane uadui, msifanyiane dhulma, msifanyiane hasadi, yote yaingie hapa. Uislamu umeamrisha mambo mema, wewe wamfanyia mtu uadui, umeiga kwa nani tabia hizi? Wala tahasadu, msifanyiane hasadi, msifanyiane hasadi. Amesemaje mshairi? Tuangalie mshairi maneno yake aliposema, qalbul hasudi lidhil hayati muadhabu wa huwa alladhi biadhabihi yatasababu, moyo wa mtu mwenye hasadi katika maisha ni wenye kuadhibiwa, na yeye kwa huko kuadhibiwa ndiyo sababu.
Fatarahu yamradhu in raa dhi ni'ma wa kaanna ruhu sarati tuslabu, utamuona mtu huyo ni mwenye kupata maradhi. Shekhe, watu waumwa wenye hasadi wapata maradhi ambayo hayajulikani. In raa dhi ni'ma, akimuona tu mtu mwenye neema yeye aumwa. Wamuona mtu wewe, ukimuona mtu aumwa maradhi yote, daktari ashindwa kugundua sababu yake, mwangalia katika moyo wake, hana hasadi, kana vile roho iliyokuwa inasulubiwa aungua ndani ya moyo wake. Hasadi inakula mambo mema. Ainul hasudi kamithli sahami swaibi, hapa jicho la mtu mwenye hasadi limefananishwa mfano wa chembe, mtu kaeka mkuki halafu akalenga kitu fulani akakipata moja kwa moja. Mtu akikufanyia hasadi, kila ilivyo atakupata tu na hasadi hiyo. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Haya madhara ya mtu mwenye hasadi. Kwanza wajinyima wewe amali zako kwa Mwenyezi Mungu, halafu wajiadhibu mwenyewe. Fataawadhu billahi minha tuhjabu, takeni hifadha kwa Mwenyezi Mungu, mtapata ulinzi kwa kufataka hifadha huko. Kwa nini? Allahu yarzuku man yashau kama yasha, Mungu anamruzuku amtakaye kama vile anavyotaka yeye. Ya maashara alhusadi faltaadabu, kwani na adabu hizi akhlaqi za Uislamu umekuja kuamrisha mambo mazuri, nani kafundisha tabia mbaya? Aendelea Bwana Mtume, wala tabaghadhu, msibukhudhiane, msimpe mtu akaona tabu katika maisha yake, msibukhudhiane. Uislamu haukuja kuamrisha hivyo. Wala tadabaru, msipiane nyongo, msihamiane, msichukiane mpaka mtu huyu yuko kule yule yuko kule. Wakunu ibadallahi ikhwana, iwani waja wa Mwenyezi Mungu ni ndugu. Hayo ndiyo madhara ya mtu mwenye hasadi. Hakika hasadi inakula mambo mema yako, kama vile ambavyo mtu kachochea moto halafu kuni zikaliwa na moto huyo. Hii hadithi imetoka katika Sahihul Muslimu, rakamu ya hadithi ni 2563. Alkamalu lillahi wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.